Baba Mwadela, baba Benseke Nkwaya Enongwe, mlemhala baba mabonoge ya CCM mwana juane mpole na bakima bimwe mtasaidia gango koja kojolinda mpole. Haya, sasa ndugu zangu, tuna salamu moja inasema hivi. Nikisema saa ya ukombozi, nyinyi mnasema sasa hivi, yani hamna uchelewa. Nikisema saa ya ukombozi, mnasema sasa hivi. Sawa? Saa ya ukombozi. Nikisema mlete mzalendo, mnasema twende pamoja. Mlete mzalendo. Haya, narudi sasa. Saa ya ukombozi. Mlete mzalendo. Mna CCM wiki yako chako chakwe. Uongo?
Ukweli.
Sasa ninataka nizungumze machache, maana Mheshimiwa Rais anakuja.
Walala hoi tuko hapa.
Na mimi ndiye mbunge wa Walala Hoi. Makofi kwenu.
Oye, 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 oye.
Ndugu zangu watu wa Mwakaruba, jana nilisema nitakuja kuongea na nyinyi, uongo kweli?
Kweli.
Lakini cha kushangaza, kwa mujibu wa taratibu zetu na sheria zetu, taratibu zetu na sheria zetu za uchaguzi zinasema hivi: diwani anapokuwa akifanya mkutano kwenye eneo husika, mfano kama diwani anafanya mkutano hapa Mwakaruba, pakawepo na ratiba ya mbunge wa chama chochote, anatakiwa awepo ndani ya kata ya Mwandoya, diwani ataahirisha mkutano wake. Sijui mnanifahamu ndugu zangu?
Wazalendo oye!
Maana yake mtakuja mseme jana alituambia nakuja asubuhi, mbona hajaja? Nataka niwaambie kilichonifanya nisije. Na ndio maana ninawaambia hawa CCM wana matatizo sana.
Walala hoi oye!
Sikilizeni kilichotokea leo. Nimesema hivi, kama kuna diwani anafanya mkutano kwenye kijiji chochote kile, sheria zetu zinasema kama kuna mbunge wa chama chochote anakuwa na mkutano kwenye kata ile, diwani yule ataahirisha mkutano. Sasa kilichotokea ndugu zangu watu wa Mwakaruba, tarehe 28, no, tarehe 25 tulikuwa tukifanya matangazo ya mkutano wetu pale Mwandoya. Tulienda kule Malwilo mpaka Tindabuligi. Tukakuta Malwilo Tindabuligi CCM wanatangaza mkutano leo wafanye kule kwao. Mimi nikawarekodi, nikasema kwa nini wanafanya hivi? Nikawatumia tume, nikawaambia tarehe 28 kuna mgombea urais. Inakuwaje watu wa CCM wanatangaza mkutano wa mbunge na diwani kule Tindabuligi? Wakazuiliwa. Sasa nataka niwaeleze wazazi wangu kwa uchungu walivyozuiliwa leo asubuhi. Ndugu zangu, saa 12 ya bitarika line Mwandoya acha some namba. Saa 12 leo asubuhi. Halafu wanasema sasa kumekucha. Tukawafukuzia na hii gari, tukawafukuzia mpaka Mwakisandu. Tulipofika Mwakisandu tukawa overtake, tukawapiga nyuma, halafu sisi tukawarekodi. Tukasema hizi vurugu wanazozifanya watu wa CCM, haki ya Mungu mkinipa mimi kuwa mbunge, hizi dharau wanazozifanya mpaka kabisa wanadharau tume. Haki ya Mungu nikiwa mbunge nitakuwa mbunge wa walala hoi kweli kweli.
Kweli kweli.
Ndugu bana, ndugu zangu, nina hasira sana, ngoja nitoe kofia. Leo wametangaza mkutano wa mbunge wakati wanajua taratibu kwamba leo kuna mgombea wa urais. Wao kwa kiburi wakaanza kutangaza mkutano wa mbunge, wanakwenda Tindabuligi, wamepita pale Mwandoya na kilipu ninazo. Sasa ndugu zangu, tunajenga taifa la namna gani? Tunajenga taifa la namna gani? Hawaheshimu taratibu, na ndio maana mimi nikawaambia hivi, Wao wenyewe CCM, wao wenyewe hata katiba yao na ilani yao hawaiheshimu. Hawaiheshimu kwa sababu gani? Hata jana nilisema waliahidi barabara hii ya lami. Jimbo zima lina kata 13. Hatuna kipande cha lami. Hatuna kipande cha lami. Haki ya Mungu, mimi nikiwa mbunge nitatengeneza lami ndani ya miezi 16 tu. Ndani ya miezi 6. Hii lami ya kutoka Bariadi kwenda Meatu hii tutaitengeneza ndani ya miezi 6. Yaani ndani ya miezi 6 mtaona matrekta hapa. Haki ya Mungu, makuta tele. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimechelewa kwa sababu wananifanyia figisu, kwa sababu wanajua kwamba hawatapita. Wamenifanyia figisu, wanatangaza ni mkutano. Hivi hawa watu ni wakukubali kweli kweli hawa? Hawa watu ni wakukubali hawa? Hawa watu ni wakupa kula hawa? Kwa nini wanafanya hivi kama wanajiamini? Si waingia kwenye uwanja. Mwakaruba safi. Kina mama safi. Kina baba safi. Vijana wangu Gen Z safi. Kwa hiyo ndugu zangu, msije mkasema wazazi wangu nimewaambia nitakuja afu nisije. Nilikuwa napambana na hawa madudu. Hawaheshimu katiba, hawaheshimu hata utaratibu hawaheshimu kabisa. Sasa ngoja niwaambie, hii nchi sio ya CCM. Hii nchi sio ya CCM. Wasitake wakatufanye sisi tukorofishane. Hii nchi hamna mwenye hati miliki kwamba ni wa CCM. Hii nchi kwa mujibu wa sheria, kila mtu ana uhuru wa kuabudu, ana uhuru wa kuishi na ana uhuru wa mawazo. Na kila mtu anatakiwa aheshimu. Ninatuma salamu kwa watu wa CCM. Wasituzoee sisi DP yake ya Mungu. Wasituzoee. Wasituzoee. Sisi tunahitaji usawa, tunahitaji haki, tunahitaji kila mtu asimamie haki, asivunje katiba na sheria, si ndio jamani? Vijana safi. Niwaombe radhi sana wazazi wangu kwa kuchelewa. Niwaombe radhi sana. Niwaombe radhi sana. Haikuwa dhamira yangu. Lakini abangwanyerezu. Babo, angalieni. Babo, angalieni. Angalieni. Tunafanya mkutano ila wanatupita hapo. Sio dharau hizo. Sio dharau hizo. Wanajua kwa nini wanafanya hivi. Sio dharau hizi. Ni matujimili. Wapigeni mzuri. Wazomeeni. Mwakaruba safi. Mwakaruba safi. Wazazi wangu, mmeelewa ninachokizungumza? Mmeelewa ninachokizungumza? Gari ya CCM imepita sasa hivi hapa. Katiba na sheria zetu zinasema hivi. Kama kuna mgombea urais anakuja kwenye jimbo husika, hamna diwani au mbunge atakayefanya mkutano. Lakini wao mimi wanajua kwamba makuta tele kuna mafuta mengi. Na niwaambie, mimi nikiwa mbunge, haki ya Mungu ninawaambia vijana wenzangu, nitabadilisha maisha yenu. Cha kwanza nimesema hivi, ili tuwe na uchumi, kama tunalima pamba hatuna lami ni uongo. Kama tunalima mahindi hatuna usafiri. Kwa mfano sasa hivi, ngoja niwaambie, leo mtu akitoka hapa atoboe kwenda Tindabirigi, mvua imenyesha, utapita na gunia la mahindi? Kuna barabara hapa? Ukitoka hapa kwenda Mwasengela kuna njia hapa? Ukitoka hapa kwenda Mwabusalu kuna njia hapa? Mpaka uzunguke. Haya, ngoja niwaambie sasa hivi ukitoka Mwandoya, sawa? Ukitoka Mwandoya unaenda tuseme Rubiga kupitia njia ya Mwakisandu unatoboa. Eh? Haya, ukipita hii njia hapa ukasema utokee Mwandukisesa, unapita kuna njia hapa Mwakisandu safi.
Mwakisandu safi. Banyilo kakangu. Mwakaluba safi. Abagikulu ndindagi. Munilinda abagikulu gete bozigizigi. Mwakaluba safi. Bagoi halana Mwakisandu angu. Chuo. Ndo watu, hebu tuwazomee kwanza. Sasa watu wa Mwakaluba. Watu wa Mwakaluba sikilizeni. Mimi nimewaambia hivi, leo nimechelewa kwa sababu ya fikisu za CCM. Na leo mmejionea nyinyi wenyewe, si ndio? Sasa sikiliza. CCM alisema hivi. CCM alisema hivi. CCM alisema hivi, 2020 watatengeneza ajira, si ndio? Watatengeneza nini? Je, leo kuna ajira? Tuna vijana leo wanasoma, wanamaliza form 5, wanaenda chuo kikuu, wanasomea taaluma mbalimbali, wakirudi wanakuwa wastaafu kwa sababu ya maisha kuwa mabaya. Sasa kwa mwaka huu mchague DP kwa maendeleo yenu. Wangapi wanasema watachagua DP? Wangapi watachagua DP?